Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo imechezeka draw ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu mpya wa kimashindano 2023-2024, na draw hiyo imeweza kuzichagua timu za Tanzania kucheza na zile timu ambazo watapaswa kucheza nazo. Usisahau taifa la Tanzania linawakilishwa na timu nne katika michuano ya kimataifa, zikiwa mbili ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hapa tunawataja Simba Sports Club na mabingwa wa nchi Yanga Sports Club, lakini pia upande wa kombe la shirikisho watawakilishwa na Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate. Tukianza na timu ambazo zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika kulingana na ratiba ya CAF ilivyopangwa siku ya leo, tutaanza tukielezea Azam. Azam FC itaanza hatua ya first preliminary round. Itaanza preliminary round hatua ya awali, na watacheza na timu inaitwa Bahir ya Ethiopia. CAF Confederation Cup preliminary round draw ya 23-24. Bahir Dar Kenema ya Ethiopia itacheza na Azam kutokea Tanzania, na mshindi atakutana na Club Africain ya Tunisia. Tunaifahamu Club Africain ambayo ilikutana na Yanga, na Yanga ilikuwa ni kivumbi na jasho, lakini walifanikiwa kuiondosha katika hatua za mtoano. Sasa Club Africain itakutana na mshindi wa mchezo kati ya Bahir Dar Kenema ya Ethiopia au Azam. So Azam wakifanikiwa kufuzu preliminary round wanaenda kukutana na Club Africain in the second preliminary round. Baada ya in the second preliminary round ni hatua ya makundi. Sasa utaniambia Azam, je, kama wakifanikisha kuitoa hiyo timu ambayo haina status kubwa, je, watamweza Club Africain ya Tunisia katika in the second preliminary ili waingie makundi tuweze kuvuna zile point kama taifa? Lakini pia tukienda upande wa Singida FC, wao watakutana na JKU ya Zanzibar katika kombe la shirikisho preliminary round. Timu ya Singida Fountain Gate wao watakutana na JKU ya Zanzibar na mshindi atakutana na Future FC ya Misri. Sasa kivumbi na jasho si kwa JKU wala kwa Singida Fountain Gate, yoyote anayepita, maana sote ni Watanzania, Tanzania bara, Tanzania visiwani, lakini kuna Future ambaye ndo atakutana na mshindi wa hiyo mechi in the second preliminary round. Baada ya hapo ni makundi, huku tukitegemea timu ya Singida Fountain Gate kufanya vizuri zaidi ili kiingia hatua makundi iweze kuongeza point kitaifa. Sasa akifanikiwa kumuondosha JKU anakutana na Future FC ya Misri, timu ambayo ni nzuri kweli kweli. Sasa tunakuja kwa klabu bingwa barani Afrika. Tunaanza na timu ya Yanga ambao ni mabingwa wa nchi. Yanga Sports Club watacheza na Asas ya Djibouti. Yes, naweza kusema hivyo. CAF Confederation Cup preliminary round 2023-2024. Yanga Sports Club watakutana na Asas ya Djibouti, na Yanga tunafahamu wanatokea Tanzania, alafu Asas wanatokea Djibouti. Na mshindi kati ya Asas vs Yanga Sports Club atakutana na mshindi kati ya AS Otoho ya Congo dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Tunafahamu kivumbi na jasho hapo. Al Merrikh kukutana na timu yoyote katika hatua ya in the second preliminary round sio jambo dogo, ni timu kubwa sana tunaifahamu, lakini AS Otoho bado haijawa na rekodi kubwa, lakini ukikutana na Al Merrikh ni kivumbi na jasho, japo waliwahi kuondolewa na Simba katika michuano ya kimataifa na washai kukutanaga na Simba katika hatua ya mtoano, katika hatua ya makundi, na Simba alifanikiwa kufuzu katika kundi hilo, alikuwepo Al Merrikh, Al Ahly na AS Vita. Lakini pia naweza nikasema Simba Sports Club ambao wao wataanzia in the second preliminary round. So hao wengine wanacheza, anayeshinda anakutana na Simba. Iko kama ifuatavyo. Msimu kwamba mshindi wa hapa atacheza na mnyama. CAF Confederation Cup preliminary round draw ya 2023-2024. Mshindi kati ya African Stars ya Namibia na Power Dynamos ya Zambia atakutana na Simba. So kati ya African Stars ya Namibia na Power Dynamos mshindi atakutana na Simba in the second preliminary round, na baada ya hapo ni hatua ya makundi. Usisahau Simba katika kilele cha wiki ya Simba ile tunaita Simba Day. Simba wamewaalika Power Dynamos. Simba ni kama wamecheza mtego, yani wamemwalika mtu ambaye wana uhakika ana uwezo wa kufika hatua ya mtoano in the second preliminary round. Maana ukitazama African Stars ya Namibia ni timu ndogo, huwezi kuilinganisha na Power Dynamos ambao ni mabingwa wa Zambia. Kwa hiyo unaona wana nafasi kubwa wao kuweza kutinga in the second preliminary. So Simba kuwaalika Power Dynamos katika hatua ya kilele cha wiki ya Simba Yani ile Simba Day ni kama mtego tu kwamba waone wanachezaje, na wakiwakutana in the second preliminary round chochote kinawezekana na Simba wanaweza katinga hatua ya makundi. Hiyo ndio draw ya CAF iliyochezeshwa leo nchini Misri, klabu bingwa na kombe la shirikisho. Niambie umeziona nafasi zipi za timu ya Tanzania kutinga makundi kwa Azam FC, Singida Fountain Gate upande wa shirikisho, upande wa klabu bingwa ni Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Share maoni yako kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.